Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametukirimia upendo wake na neema yake, fadhili zake na nguvu zake. Hata tena tumeweza kufika siku ya leo. Tunasema asante sana kwa Mungu. Si kwamba tumemwonga Mungu, si kwamba kuna chochote ambacho tumempa, isipokuwa ni upendo wake kwetu, na hatuna budi kumwambia Mungu asante. Asante sana kwa kile ambacho amekifanya. Tumeona akitulinda, akitutetea, akitupigania. Wakati mwingine tunalala bila kutambua tuko wapi, lakini tunapoamka tunajikuta tuko pale tulikoamka. Hatuna budi kumwambia Mungu asante. Ikiwa ni alfajiri nyingine ambayo Mungu ametupatia siku ya leo, tunapokwenda kumaliza mwezi huu wa August, tutaenda kuomba ulinzi kwenye lango la mwezi August, ili Mungu apate kutulinda na apate kutushindia tunapokwenda kuvuka lango hili na kuingia tena katika lango jingine. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ile ya 91 na mstari ule wa 10, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa hiyo tunapokwenda mbele za Mungu kuomba, tuamini kwamba mwezi wa 8 tumeumaliza salama, na tunapokwenda kuanza tena mwezi mwingine wa 9, tutakwenda kuanza salama, kwa sababu tauni haitatukaribia wala kukaribia malango yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa pamoja tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tuko mbele zako, sisi ni watoto wako uliyetuzaa kwa jina la Yesu Kristo, uliyetusafisha na kutuosha kwa damu ya Yesu Kristo na kutuita kuwa wana wako. Ikiwa ni siku nyingine tena ambayo umetukirimia, tunasema asante kwa sababu tumemaliza mwezi wa 8 salama na tunajiandaa tena kuingia katika mwezi wa 9. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, pokea sifa. Mungu uliyetufanya na kuwafanya wanadamu wote, pokea utukufu. Mungu mtoshelevu wetu, na Mungu unayeweza kutupenda na kutujali, Mungu unayetusamehe na kutuhesabia haki kwa neema, tunasema asante sana. Na asante kwa jinsi ambavyo ulivyohusika kwa kutufanya tena tuone mwezi wa 8 na tunaenda tena kumaliza salama. Jina lako libarikiwe, maana wewe ni Mungu ambaye huchunguziki, hupimiki, na hakuna mwanadamu anaweza kukupima katika vipimo vya kibinadamu. Hiyo ni kwa sababu wewe Mungu unayo mizani iliyotosheleza katika ufalme wako. Ndani ya mwezi wa 8, Mungu, ninaposimama katika lango hili la mwezi wa 8, tarehe ya mwisho, ninakwenda kuachilia damu yako Yesu Kristo inayonena mema, ikanene mema katika lango la mwezi wa 8, ikanene mema katika malango yote ya siku iliyobaki mchana na usiku, ikanene mema katika masaa yote yaliyobaki, ikanene mema katika dakika zote zilizobaki, ikanene mema katika vipindi vyote na nyakati zote zilizobaki katika tarehe hii. E Bwana, naomba ulinzi wako simame nasi katika lango hili. Ninalishika lango la mwezi wa 8 kwa ushindi, na ninalishika lango la mwezi wa 8 kwa nguvu, na ninalishika lango la mwezi wa 8 nikiamini kwamba mikononi mwangu nimeipaka ile damu ya Yesu Kristo, nami ninaipaka ile damu ya Yesu Kristo katika miimo yote ya milango ya mwezi huu wa 8 ninapokwenda kumaliza au tunapokwenda kumaliza. Natangaza ndani ya majira haya ya mwezi wa 8 Tunakwenda kuyamaliza tarehe ya leo. Naipaka damu ya Yesu kwenye miimo yote ya milango ya dunia. Naipaka damu ya Yesu kwenye malango yote ya miimo ya nchi. Ninaipaka damu ya Yesu kwenye malango yote ya miimo ya taifa. Ninaipaka damu ya Yesu kwenye malango yote ya mikoa. Ninaipaka damu ya Yesu kwenye malango yote ya wilaya. Ninaipaka damu ya Yesu kwenye malango yote ya vijiji. Ninaipaka damu ya Yesu kwenye malango yote ya kata. Ninaipaka damu ya Yesu kwenye malango yote ya mitaa. Ninaipaka damu ya Yesu kwenye malango yote ya vitongoji. Ninaipaka damu ya Yesu Kristo kwenye malango yote ya tarafa katika jina la Yesu Kristo. Nchi yetu yote ninaipaka damu ya Yesu Kristo ambayo inanena mema usiku na mchana katika tarehe ya leo ndani ya mwezi huu ambao tunakwenda kuumaliza. Ninatambua Mungu, sisi sote tumekuwepo katika dunia hii na umetufanya kuwako, na wale waliotangulia Mungu umewaruhusu watutangulie kwa amani, lakini sisi tulioko katika nchi hatuna budi kusema asante, na tunaipaka damu ya Yesu katika hiyo milango ya nchi, ili Mungu wa majeshi, chochote ambacho adui atakikusudia katika tarehe ya leo kuingia katika malango ya dunia kisiweze kufanikiwa, kuingia katika malango ya nchi kisiweze kufanikiwa, kuingia kwenye malango ya taifa kisiweze kufanikiwa, kuingia kwenye mikoa ya malango ya taifa kisiweze kufanikiwa, kuingia kwenye milango ya wilaya kisiweze kufanikiwa, kuingia kwenye milango ya vijiji kisiweze kufanikiwa, kuingia kwenye milango ya mitaa kisiweze kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaiachilia ile damu ya Yesu Kristo ikapate kunena mema katika lango hili kwa jina la Yesu Kristo. Ewe lango la tarehe 31, pokea damu ya Yesu kwa jina la Yesu. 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 Ninakwenda kuharibu na kusitisha kila malango yaliyosimama katika madhabahu zote za giza ambazo zinaweza kupenyeza vitu vyovyote katika lango la tarehe 31 katika jina la Yesu Kristo, kuanzia Mungu wa miungu yote ambaye anasimamia miungu yote ya ulimwengu. Naenda kupaka damu ya Yesu Kristo kwa huyo Mungu mdogo ambaye anainua madhabahu zote za nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ninakwenda kupaka damu ya Yesu kwa makuhani wote wa madhabahu zao, kwa sadaka zote za madhabahu zao, kwa kafara zote za madhabahu zao, kwa washirika wote wa madhabahu zao, kwa mipango yote ya madhabahu yao, kwa utekelezaji wote wa madhabahu zao, kwa ripoti zote za madhabahu zao, nafasi zao, mipango yao, mikakati yao na kila walichokipanga kwa ajili ya lango la tarehe 31 hakitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa na nyamazisha madhabahu zao za adui, na nyamazisha makuhani wa madhabahu zao za kipepo, na nyamazisha kafara zote za madhabahu zao za kipepo, na nyamazisha washirika wao wote wa kipepo, na nyamazisha mipango yao yote ya kipepo, na nyamazisha utekelezaji wao wote wa kipepo, na nyamazisha ripoti zote za kipepo walizoziandaa kuzipenyeza ndani ya lango la mwezi wa 8 tarehe 31. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, hakuna malango yoyote ya adui yatakayofunguliwa kupenyeza jambo lolote la uovu katika lango la tarehe 31 mwezi wa 8. Hivyo siku ya leo na usiku wake na mchana wake ninapaka damu ya Yesu na kuweka kizuizi cha marufuku. Kitu chochote kutoka kwenye ufalme wa giza hakitapenyeza wala kuingia katika lango la siku, hakitapenyeza na kuingia katika lango la masaa, hakitapenyeza na kuingia katika lango la madakika, hakitapenyeza na kuingia katika lango la masekunde, hakitapenyeza na kuingia katika lango la majira, hakitapenyeza na kuingia katika lango la vipindi, katika jina la Yesu Kristo. Malango ya mwezi huu wa 8 ninapokwenda Kukufunga kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakwenda kukutangazia kwamba hilo lango halitafunguliwa tena, na wala madhabahu zote za uharibifu za giza na kafara zote za uharibifu wa giza na washirika wote wa uharibifu za giza na mipango yote ya uharibifu wa giza na utekelezaji wote wa madhabahu za giza na ripoti zote za madhabahu za giza na nafasi zao za madhabahu za giza hazitaweza kusimama na kupenyeza kitu chochote chenye uharibifu katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Lango la tarehe 31 mwezi wa 8 ninakufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mwanadamu ambaye atavuka katika hilo lango kuingia lango la tarehe 1, ninampaka damu ya Yesu Kristo. Malango ya mwanadamu ya kimwili ninayapaka damu ya Yesu Kristo. Malango ya mwanadamu ya kiroho ninayapaka damu ya Yesu Kristo. E malango ya mwili, e malango ya roho, pokea damu ya Yesu Kristo na ulindwe kwa damu ya Yesu Kristo unapokwenda kulivuka lango la tarehe 31 katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, kila aliyesimama kwa imani ndani ya mwezi wa 8, ndani ya mwezi mpya tulipokuwa tunaombea vitu vipya na mambo mapya, kila aliyekuwa na imani na ipaka hiyo imani damu ya Yesu Kristo, na paka baraka zote za mwezi wa 8 damu ya Yesu Kristo, na paka kibali chote cha mwezi wa 8 damu ya Yesu Kristo, na paka fursa zote za mwezi wa 8 damu ya Yesu Kristo, na paka mpenyo yote ya mwezi wa 8 kwenye maisha yetu damu ya Yesu Kristo, na paka maendeleo yote ya mwezi wa 8 damu ya Yesu Kristo, na paka hatua mpya tulioipokea mwezi wa 8 damu ya Yesu Kristo, na paka utendaji wote tuliokuwa nao mwezi wa 8 kwa damu ya Yesu Kristo, na paka ufanisi damu ya Yesu tuliokuwa nao mwezi wa 8, na paka utekelezaji wote tuliofanya na uliofanyika na kutendeka na ule ambao hujatendeka mwezi wa 8 kwa damu ya Yesu Kristo, na paka lango la kusonga mbele damu ya Yesu Kristo. Tunapoingia mwezi huu wa 9 kwenye lango la tarehe 31, tunakiri kwamba tutaendelea kuwa watu wenye viwango vya imani, tutaendelea kuwa watu wa viwango vya baraka, tutaendelea kuwa watu wenye viwango vya kibali, tutaendelea kuwa watu wenye viwango vya fursa mbalimbali, tutaendelea kuwa watu wenye mipenyo mbalimbali, tutaendelea kuwa watu wenye maendeleo mbalimbali, tutaendelea kuwa watu wenye hatua mpya, tutaendelea kuwa watu wenye utendaji mkubwa, tutaendelea kuwa watu wenye ufanisi mkubwa, tutaendelea kuwa watu wenye utekelezaji mkubwa, tutaendelea kuwa watu wenye kusonga mbele na sio kurudi nyuma, tutaendelea kuwa watu wenye uwezo wa kufanya vitu vikubwa, tutaendelea kufanya vitu vikubwa na sio vidogo, katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ndani ya lango hili kwamba sisi ni watu tuliobarikiwa na baraka za kimungu zitaingia nasi tena katika lango la mwezi wa 9 katika jina la Yesu. Kila roho za uharibifu zilizojipanga kuingia ndani ya mwezi wa 9 pamoja nasi, ninazivua, ninaziharibu, ninaziteketeza, ninaziteketeza, ninaziharibu, ninazifungia mipango yake, makusudi yake, utekelezaji wake, ratiba yake, utendaji wake katika jina la Yesu. Kila kilichopangwa juu ya maisha yetu ndani ya mwezi wa 8 hakitafanikiwa, hakitafanikiwa, hakitafanikiwa kwa jina la Yesu. Roho za uharibifu hazitafanikiwa kwa jina la Yesu. Roho za uharibifu, roho za kurudishwa nyuma, roho za kukatishwa tamaa, roho za kurudi nyuma, roho za uharibifu, roho za kufeli, roho za masikitiko, roho za manunguniko hazitakuwa sehemu yetu ndani ya lango la mwezi wa 8 katika tarehe 31 katika jina la Yesu. Nalikamata hilo lango kwa imani.
Nalikamata hilo lango kwa imani, ninalifunika kwa damu Yesu. Ninakiri kwamba hili lango sasa hivi hakuna adui ya kupita, hakuna mapepo kupita, hakuna majini kupita, hakuna falme na mamlaka kupenyeza katika jina la Yesu. Hakuna miungu kupenyeza, hakuna mizimu kupenyeza, hakuna vinyamkera kupenyeza, hakuna mikosi kupenyeza, hakuna balaa kupenyeza, hakuna umaskini kupenyeza katika jina la Yesu. Hakuna mauti kupenyeza, hakuna misiba kupenyeza, hakuna magonjwa kupenyeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna utasa kupenyeza, hakuna mapoza kupenyeza, hakuna kurudi nyuma kupenyeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna aibu kupenyeza, hakuna aibu kupenyeza, hakuna aibu kupenyeza katika jina la Yesu. Ee Mungu Baba, ninatangaza ulinzi kuanzia sasa katika lango hili la mwezi wa 8. Mungu Baba, tarehe ya leo, tarehe 31, na ikabidhi mikononi mwako. Nakabidhi malango yote yaliyosalia ya majira mikononi mwako. Nalika malaika wanaosimamia kitengo cha malango wafanye kituo katika lango la tarehe 31 kwa ajili ya siku nzima hii iliyobaki. Ipigane, waharibu, wateketeze, wasambaratishe kila nguvu ya adui inayoweza kujipenyeza kwa ajili ya kuleta uharibifu katika lango la mwezi wa 8. Baba, ninakiri kwa ushindi na kwa imani kwamba lango la mwezi wa 8 limefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo, na hakuna chochote ambacho adui atakipenyeza ndani ya mwezi wa 8. Mwezi wa 8, wewe ni mshindi, nasi ni washindi. Tunaingia kwa imani, na kuanzia sasa lango hili limefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo, na kuanzia sasa damu ya Yesu Kristo ninaitanguliza katika lile lango la mwezi wa 9. Asante Mungu Baba kwa sababu umefanya na umetenda siku ya leo katika maombi haya ambayo tumekiri ulinzi katika lango la mwezi wa 8 katika jina la Yesu. Amen. Tunapoenda kumalizia, hebu maliza na ukiri huu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu. Amen. Amen. Mungu akubariki.